Tukiendelea mtazamaji, ni kuwa baraza la magavana COG limepinga pendekezo la hazina ya kitaifa wa ugawaji wa mapato kati ya serikali ya kitaifa na za kaunti. Haya yanajiri wiki moja tu baada ya mikutano mwingine ulioongozwa na naibu rais Rigathi Gachagua kutozaa matunda, huku tume ya ugavi wa mapato CRA, magavana na hazina ya kitaifa wakikosa kuafikiana kuhusu mgao wa mwaka wa kifedha wa 2023 hadi 2024. Mwanahabari wetu Gloria Musimbi na mengi zaidi kuhusiana na taarifa hii.
Wakenya watasubiri kwa muda zaidi kupokea huduma katika kaunti kwani serikali bado haijatoa pesa za ugatuzi katika kaunti mbalimbali nchini. Kulingana na naibu mwenyekiti wa baraza la magavana Ahmed Abdullahi, mvutano huo ni matokeo ya magavana kudai shilingi bilioni 425, kiasi ambacho kilipingwa na tume ya ugavi na mapato CRA iliyopendekeza shilingi bilioni 407.
During the consultative meeting, the National Treasury has not formed a basis for deviating from the recommendations by the CRA. As such, the Council hereby reiterates its position of Kenya shillings 425 billion as the county equitable share of revenue for the financial year 2023-24.
Wakuu wa kaunti wamekashifu hatua ya hazina ya kitaifa kupunguza mgao wa mapato hadi shilingi bilioni 380, wakitaja kuwa sio sawa. Kulingana na COG, serikali ya kitaifa imejitengea pesa zaidi katika mwaka wa kifedha wa mwaka 2023 hadi mwaka 2024 na hivyo kutatiza utoaji wa huduma katika kaunti.
We note with utmost concern that from the draft budget policy statement 2023, the National Treasury has allocated county governments Kenya shillings 380 billion for the financial year 2023-24. We hold a strong view that this is not equitable in view of the following factors. 1, the shareable revenue is projected to increase by Kenya shillings 374 billion for the financial year 2023-24, out of which only Kenya shillings 10 billion has been allocated to counties, representing a meager 2.67%, with the national government allocating itself 364 billion of the increase, which represents 97.33%.
Kulingana na Gavana Abdullahi, mkwamo huo ni tishio kubwa kwa ugatuzi, akiongeza kuwa wataendelea kutetea ugatuzi.
Budget ceilings for the national government MDAs have not been rationalized to ensure that the key priority programs for the government, which are devolved, are allocated to counties in the equitable share of revenue. We wish to draw your attention that the recommendations by the CRA are obligatory, as they are highly technical in their nature, and any deviations therefrom must be rationalized on the basis of the objectives of the objective criteria as set out in Article 203 of the Constitution. In this regard, we express our discontent for the National Treasury's failure to build consensus on the county equitable share of revenue, despite the objective recommendations by the CRA.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.